Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo wa kundi B ambao kwa sasa unaendelea katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ni mchezo ambao wamekutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Wydad Casablanca kutokea nchini Morocco, ambapo mchezo huu Simba wanahitaji kupata ushindi ili kuweza kujitengenezea mazingira mazuri katika kundi B ya kuweza kufuzu hatua ya robo fainali ya michuano hii mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Simba, unaamini klabu ya soka ya Simba siku ya leo watakwenda kuibuka na ushindi mbele ya Wydad Casablanca, embu bonyeza like katika video yetu, alafu tuambie neno la comment, wewe unaitakia klabu ya soka ya Simba ushindi wa goli ngapi? Mpaka sasa tunavyoongea, mchezo huu tunaona kwa upande mwingine ni sare ya matokeo ya 0-0, ambapo ikumbukwe kocha abdelhack Benchikha ameweza kuanza na kikosi chake ambacho kinaonekana kuwa na mabadiliko kidogo, ambapo golini ameweza kuanza Ayubu Lakred, namba 2 akianza Shomari Kapombe, namba 3 Mohamed Hussein, 4 Che Malone Fondoh, 5 ni Henock Inonga Baka Varane, namba 6 ni Fabrice Luamba Ngoma, huku Kibu Dennis akianza katika eneo namba 7 na namba 8 ni Mzamiru Yasin Selemba, namba 9 ni Jean Othos Baleke, 10 ni Clatous Chota Chama, 11 ni Willy Essomba Onana. Katika kikosi hiki tunaona kina mabadiliko kidogo. Saido Ntibazonkiza hayupo katika kikosi hiki, tofauti na kile ambacho kilianza pale Marrakesh, mjini Marrakesh katika nchi ya Morocco. Lakini tunashuhudia hata benchi hayupo mchezaji huyu. Za ndani kabisa ni kwamba ameweza kupata matatizo kidogo akiwa mazoezini, kwa hiyo katika mchezo huu atakosekana. Lakini nyota mwingine ambao wako bench kuna Ali Salim, David Kameta Duchu, Israeli Mwenda, Kennedy Juma, Hussein Kazi, Abdalla Khamis, Luis Jose Miquissone, Shabani Di Chilunda na Papa John Raphael Bocco. Kwa hiyo tunaona hilo ndilo jeshi la wekundu wa Msimbazi ambalo siku ya leo lina kazi kubwa kuweza kuchukua alama tatu mbele ya Wydad Casablanca. Kama ni Mtanzania, nenda eneo la comment, katoe dua zako na maoni yako katika mchezo huu, unaitakia Simba ushindi wa goli ngapi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.